Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Jambo Tanzania, na baada ya taarifa ya habari ambayo imesomwa na Asha Haji, tunaendelea na mahojiano hapa studio na mgeni hapa tunazungumzia masuala mazima ya uchunguzi. Uchunguzi kwenye nini? Lakini kwenye masuala mbalimbali ya kijamii, mtaalamu hapa atazungumzia hayo kwa undani, wao wanachunguza nini hasa, ili wewe mwananchi ambaye una masuala yako yanatakiwa ufanyiwe uchunguzi kabla ya kuchukua maamuzi uweze kufanya kwa usahihi zaidi. Ninaye mgeni hapa anaitwa Dedith Maginga. Huyo ni mkurugenzi mtendaji kutoka taasisi isiyokuwa ya kiserikali inaitwa Spotlight Private Investigation. Wenyewe wanafanya uchunguzi kwenye masuala binafsi, lakini wanasema uchunguzi wao ni tofauti kabisa na masuala ya jeshi la polisi. Atatuambia utofauti wao uko wapi katika hili. Maginga, karibu.
Asante sana.
Spotlight Private Investigation ni taasisi ya kiuchunguzi wa masuala mbalimbali binafsi na ya kijamii.
Naam.
Kwa nini tunasema taasisi yenu iko tofauti na utendaji kazi wa jeshi la polisi? Tuanzie hapo kwanza, ili tunapozungumza na watazamaji wetu waweze kuelewa tofauti wenu uko wapi na nyinyi mnaangalia kwenye masuala gani.
Okay.
Maginga.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kampuni yetu ni kampuni binafsi kwanza ambayo inaitwa Spotlight Private Investigation Limited, na kampuni hii ni consultant company, ni kampuni ambayo ni consultant
Ni kampuni ya kutoa ushauri.
ya kutoa ushauri wenye wataalamu tofauti tofauti, lakini tukasema pia kwamba hii kampuni itakuwa ina deal na mambo ya uchunguzi kabla ya kutoa huo ushauri. Kwa hiyo kampuni yetu tumeanzisha, imeanzishwa mwezi wa 4 mwaka huu ikiwa na malengo ya kufanya uchunguzi binafsi katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo la kwanza tukasema tufanye uchunguzi kwenye masuala ya ajira, uchunguzi kwenye masuala ya viwanja na nyumba kabla ya watu hawajanunua hivyo vitu. Kumekuwa na matatizo mengi kwenye jamii. Utasikia watu wametapeliwa, sijui nimetapeliwa kiwanja, migogoro ya ardhi imekuwa mingi. Na hii ni kutokana na kwamba watu wanakuwa hawana uelewa wa kutosha kuhusiana na masuala husika ya hayo mambo, jinsi utaratibu unaotakiwa ufanywe kabla hujanunua kiwanja. Masuala ya kuajiri pia tumekuwa na matatizo sasa hivi, kuna mambo ya uhamiaji. Kwa hiyo tukasema basi tuwe na kampuni ambayo kama mwajiri ataona kuna umuhimu wa kuja kwetu sisi kwa ajili ya kuja kufanya uchunguzi wa watu ambao wanakuwa wanaomba ajira. Kwa mfano, tuseme unaomba ajira, umeshafanya recruitment, umeshachagua wale watu ambao unawataka kwamba hawa mimi ndo naowataka, wana sifa za kupata kazi hii. Kwa hiyo ukija kwetu sisi sasa tunasema tunataka kuangalia huyu mtu tabia zake kwenye hiyo kazi, kama atafiti kwenye kulingana na nature ya kazi, alafu pia ni kama kweli huyu mtu ni Mtanzania. Maana sisi tunaamini kuwa na cheti peke yake cha kuzaliwa hiyo haimaanishi kwamba wewe ni Mtanzania. Maanake wakati mwingine hivi vitu vinaweza vikapatikana kwa ujanja ujanja. Kwa hiyo ni katika harakati tu za kusema kwamba basi tuwe na uhakika na kile kitu ambacho tunachokifanya au mwajiri anachokifanya kwenye masuala ya ajira. Kwa hiyo hivyo ndio tunavyofanya. Ukisha recruit, sisi tunakuja kwetu, sisi unatupa majina ya wale watu, tunaanza kufuatilia sasa historia zao, wamesoma wapi, wamefanya kazi wapi, kitu gani kilitokea na hizo kazi ambazo wameziomba, sababu kuna wakati mtu anaweza akawa ni mzuri kwenye kazi fulani, lakini kwa nature ya kazi hii ukasema huyu hapa anaweza asifae.
Kwa mnaweza mkatoa ushauri kwamba kwa mwajiri.
Yeah, tunatoa ushauri kwamba baada ya kwa hayo majina ambayo tumeliyopata kwa hawa watu, tunaona hawa wanafaa kwenye hiyo kazi, lakini huyu anaweza asifae kwa sababu zifuatazo. Tunaainisha zile sababu ambazo tunakuwa nazo. Hivyo hivyo kwenye masuala ya viwanja na nyumba.
Tusalie kwenye ajira. Una Raheli Mhando, mimi nimeomba labda ajira mahali, nataka kunichunguza.
Naam.
Unasema kwamba mimi kuwa na cheti tu cha kuzaliwa hainifanyi kwamba nikawa Mtanzania, pengine labda nilikipata kimagumashi au kuwa na passport pia sio tatizo. Kwamba mtaenda mpaka huko nilikozaliwa kijijini mkajua wazazi wangu, au utaangalia tu kwamba mimi nimesoma labda chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka gani, nilikuwaje, tabia zangu mtaani na kadhalika. Hebu tufafanulie hapo.
Sisi tunaenda mpaka ulipozaliwa.
Kwa sababu ule ndo mzizi wa Utanzania wako. Kwa sababu kuna aina mbili za uraia, uraia wa kuzaliwa na uraia ambao unakuwa umepata sasa kwa baada ya nchi kama nchi kukubali kwamba sasa huyu tunampa uraia, si ndivyo? Kwa mfano sisi hapa tunaishi na jamii kila siku, kuna watu tunawajua wana passport za Tanzania lakini si hawa Tanzania, sio kama unanielewa. Wamezipata tu wakati mwingine kwa njia ambazo zinakuwaga sio halali wakati mwingine. Kwa hiyo tunasema sasa, wakati unakuja unapokuwa unaomba ajira, kwa mfano kwenye taasisi zetu za kiserikali, kuna sehemu zingine zinaweza zikawa ni sehemu nyeti ambazo kwa kweli kama Mtanzania halisi unasema ungetamani kuona hizo nafasi zikiwa zinashikwa na Watanzania ili kupunguza hata tatizo la ajira. Sababu sisi kampuni yetu tunaamini kwa kumpa mtu ambaye sio Mtanzania ajira, akachukua mtu mmoja tu akazuia huyu Mtanzania halali kupata hiyo ajira, tunasema si jambo jema. Kwa hiyo ndo
Utofauti wenu uko wapi sasa na jeshi? Kwa sababu ninapoangalia kama unaweza ukanichunguza kwenye mzizi nilikotoka mimi, nimezaliwa wapi, wazazi wangu kijiji gani, nikaja nikasoma msingi, sekondari, chuo kikuu, sasa hivi nataka ajira, ukanichunguza mtaani naishije na kadhalika. Hapo utofauti ukoje na uchunguzi wa kipolisi?
Kuna utofauti kwa sababu kwanza sisi lazima mtu aje, kama ni mwajiri lazima aje kwetu kuomba kwamba na hawa watu ndo ambao nimewachagua kwenye kazi yangu hawa ndo nao wataka wanifanyie kazi. Baada ya kufanya kuwaita kwenye interview ukawa umesema hawa ndo nao wahitaji. Kwa hiyo sisi unapotuletea kwetu, tofauti ya kwanza ni kwamba lazima mwajiri aje kwetu kuomba kufanyiwa huo uchunguzi. Lakini kama tutagundua kwamba huyu mtu uraia wake una mashaka na tumegundua kuna tatizo, pia tutavihusisha vyombo ambavyo vinahusika. Kwa mfano uhamiaji, kama ni mtu ambaye sio Mtanzania, tumegundua labda kibali chake kimeisha cha kukaa nchini. Kuna watu wanakuja hapa nchini, unakuta mtu labda amesoma chuo kikuu amemaliza. Sasa alikuwa anasoma, wakati anasoma chuo kikuu alikuwa anapata ile working permit, tunasema kibali maalum.
Ndio.
Lakini sasa baada ya kumaliza ameendelea kubaki. Sasa kwa sababu Watanzania sisi ni wakarimu, tunaendelea kubaki nao kwenye jamii, sisi ni fulani, sisi tumesoma naye. Mwisho wa siku anapata na ajira, anaendelea. Kwa hiyo tunapogundua kwamba kuna tatizo la namna hiyo, basi tuhusisha vyombo ambavyo vinahusika kwamba sisi,
Mmesajiliwa kisheria Maginga?
yes, tumesajiliwa kisheria kwa sababu ni kampuni ambayo imekuwa registered BRELA na tumepata leseni ya biashara.
Aha.
Kwa hiyo tuko kisheria kabisa.
Aha, sawa. Tuende kwenye viwanja.
Sasa kwenye viwanja na nyumba, sasa hivi tuna migogoro mingi sana ya viwanja. Watu wanauziana viwanja, huyu anauza huku, anauza huku, anauza huku. Sasa tunachokifanya hapa kwenye viwanja ni kwamba tunatafuta uhalali wa kiwanja na uhalali wa yule mtu anayeuza. Kwenye uhalali wa mtu anayeuza tunaangalia basically ni vitu vitatu. Cha kwanza tunaangalia huyu mtu ambaye anauza kama yeye ana uhalali wa kiwanja, kwa maana ya kwamba tunasema kwa mujibu wa sheria, kama unauza kiwanja au nyumba, basi lazima mwenza wako kama umeoa alizie, sio?
Ndio.
Kwa hiyo lazima tuangalie hilo. Sasa mara nyingi watu wananunuaga, ukishakutana na mwanaume huko, sema mimi na nyumba sio na nini, hayo mambo watu waangalie. Anachoangalia tu anaangalia kiwanja kina certificate, kina title, I mean. Kama kina title. Kama hakina title anaangalia pale mtaani pale kwa wale wa serikali za mtaa kwamba ukweli huyu ndio mmiliki wa kiwanja, ndio watu wanasainishana, imetoka. Kwa hiyo tunaangalia hilo la kwanza, huyu mtu mke wake ameridhia, kujiridhisha.
Kujiridhisha.
Jambo lingine la pili tunaangalia kama je, huyu mtu ambaye anauza hiki kiwanja ni raia pia? Maana kuna wakati mtu anaweza akaja hapa akapata akakaa kama nilivyokuwa natoa maelezo awali, akanunua na kiwanja. Sasa inafika muda anataka kukiuza iko kiwanja, lakini sisi tunasema mujibu wa sheria inasema huruhusiwi kumiliki kiwanja kama sio kwa ajili ya uwekezaji.
Sio raia.
Lazima uwe kwanza ni raia ili kuweza kumiliki kiwanja, kwa maana ya kumilikishwa. Sasa kama unataka kumiliki kiwanja kama wewe sio raia, unamiliki kwa unaenda TIC, ndio ni mamlaka wanakupa iko kibali cha uwekezaji. Kwa hiyo tunaangalia pia hilo swala la kama huyu mtu ni raia.
Lakini jambo lingine la tatu ambalo tunaliangalia kama unataka kabla hujanunua kiwanja ni je, iko kiwanja kina mgogoro mwingine? Kwa sababu kuna wakati kiwanja kinaweza kikawa halali, lakini kina mgogoro wa kifamilia, kuna masilahi ya kifamilia, kuna labda pengine ni kiwanja ambacho ni cha urithi.